Gilly Bonny Online TV.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO linapitia kipindi kigumu cha upungufu wa umeme unaosababishwa na ukame na matengenezo ya mitambo. Taarifa kutoka TANESCO zinaeleza kwamba jumla ya megawati 300 hadi 350 zimepungua katika uzalishaji kwa siku za hivi karibuni. Vituo vilivyoathiriwa na ukame ni Kihansi kutoka megawati 180 hadi 17, megawati 163 hazizalishwi. Pangani megawati 68 mpaka megawati 10, megawati 58 hazizalishwi. Mtera megawati 80 hadi 75, megawati 5 hazizalishwi. Nyumba ya Mungu megawati 8 mpaka megawati 3, megawati 5 hazizalishwi. Vituo vilivyo kwenye matengenezo ni Kidatu megawati 200 mpaka 150, hivyo megawati 50 hazizalishwi. Ubungo 3 megawati 112 mpaka megawati 37, hivyo megawati 75 hazizalishwi. Kinyerezi 2 megawati 237 mpaka 205, hivyo megawati 32 hazizalishwi. Jumla ya umeme ambao hauzalishwi kwa sababu ya ukame na matengenezo ni megawati 388 kwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022 asubuhi. Hatua za muda mfupi ni kuhakikisha matengenezo ya mitambo hiyo ambapo inatarajiwa megawati 90 zitapatikana kama ifuatavyo: mashine moja ya megawati 35 ya Ubungo 3 kurudi tarehe 25 mwezi wa 11 2022. Mashine ya Kidatu megawati 50 kurudi tarehe 30 mwezi wa 11 2022. Mashine mbili za Ubungo 3 megawati 40 kurudi kabla ya mwisho wa mwezi Disemba na kupatikana mashine mbili mpya za Kinyerezi 1 extension megawati 90 kabla ya mwisho wa mwezi Disemba. Hivyo kama ukarabati ukikamilika kama ulivyopangwa, itatupatia megawati 247 kwenye uzalishaji na kupunguza kadhia hiyo ya umeme. Mipango ya muda wa kati ambayo inapatikana mwezi Februari ni mashine nyingine ya megawati 90 itaanza kuzalisha umeme na kufikisha jumla ya megawati 337. Kwa kipindi hiki mvua zikipatikana, hali ya umeme itaimarika mapema zaidi, na kama hakutakuwa na itilafu nyingine itakayojitokeza. TANESCO itatoa taarifa kila wiki kwa kukutana na waandishi wa habari na kila siku katika tovuti ya Clubhouse.
Juhudi zinazofanyika kupunguza kadhia hii. Kwa juhudi za muda mfupi sasa hivi ni kuelekeza nguvu zetu kwenye vituo vya gesi na kuharakisha matengenezo kinga yanayofanyika kwenye vituo hivyo na matengenezo ya marekebisho yanayofanyika kwenye vituo hivyo ili tuweze kupunguza upungufu wa umeme. Kituo cha kwanza ambacho tunakishughulikia kwa nguvu zote ni kituo cha Ubungo namba 3, ambako kwenye kituo cha Ubungo namba 3 kuna mashine ziko kwenye matengenezo kinga za megawatt kama 40 na mashine ya megawatt nyingine 40 iko kwenye matengenezo ya marekebisho. Mashine moja ya megawatt 40 ambayo kwenye marekebisho tunategemea iweze kupatikana kati ya leo na kesho ili kurudisha megawatt 40 kwenye mfumo. Kwa muda wa kati, kama mtakumbuka, upanuzi wa kituo cha Kinyerezi namba 1, jumla kile kituo kina megawatt 185. Kwa hiyo tunategemea kwamba Januari na Februari 90 nyingine zitaingia, lakini kuanzia sasa mpaka muda wa kati, kama mvua ikatokea zikanyesha za kutosha, Kihansi ikarudisha, basi tunaweza kupata afueni kabla hata ya kipindi hicho kuwa kimefika. Hatua za muda mrefu ambayo ni zaidi ya miezi 12 mpaka 18, matumaini yetu, nguvu zetu, nia yetu ni Mwalimu Nyerere bwawa likamilike. Likikamilika, adha hii itakuwa imekwisha. Na mtu anaweza kauliza, Mwalimu Nyerere pia si maji? Bwawa lile kwa sababu ni kubwa sana, kwa linaweza kuhodhi maji kwa muda mrefu kama vile Mtera. Na ndio maana unaona Mtera hainatusaidia, haijaathirika kama Kihansi, kwa sababu Kihansi kina chake ni kifupi.
Lakini Mtera ni kina kirefu. Kwa hiyo haya mabwawa pia vinasaidia kutofautisha uwezo wao wa kuhimili au kustahamili ukame kwa muda gani kabla hakijaanza kuathirika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.